Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka darsa iliyopita tulitazama nini?
Naam.
Hamzatul istifham. Tukaitazama hamzatul istifhami katika sehemu kuu ngapi? Mbili. Tukaitazama istifhamu tasawur na tukaitazama istifhamu tasdiqa, si ndivyo? Sasa leo tunakwenda kuitazama hal. Sawa, hal nayo inafanya kazi kama zile za hamza. Majibu utakuta kuna tofauti baina ya istifhamu ambayo inatumiwa hamza na istifhamu ambayo inayotumiwa hal. Lengo la msingi la kuyasoma haya ni kwa sababu ya kutazama vyema aya na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, lakini pia aqwalul ulama, maneno ya wana wa vioni, kwa sababu kama utaifahamu lugha vizuri, hukumu zako zitakuwa nzuri, lakini kadhalika mafuhumu yako yatakuwa mazuri na uelewa utakuwa mzuri zaidi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Usipofahamu vizuri lugha, ndio unaweza kuleta mauzauza duniani, watu wakabaki wanakushangaa na wewe ukaona pale ulipokaa ndipo umekaa mahala pazuri, kumbe sivyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa wataalamu wa balagha wanasema hal, hii hal yani ismul istifham ni jina linalotaka kufahamu. Yutlabu biha, hutafutiwa kwa neno ili hal, au huuliziwa kwalo nini? Atasdiqu faqat. Hii ni kwa ajili ya kusadikisha tu. Tuliona ile hamza yenyewe ina uwezo ikawa tasdiqun au tasawuru, lakini katika hali yenyewe ni tasdiqu faqat, yenyewe inataka kusadikisha basi peke yake, haina mambo mawili, haina tasawur. Tunaelewana vizuri eh? Ai, maana yake maarifatu wuqu'i nisbati, yani hal inachotafuta ni maarifa ya tukio, yani kuwe na mnasaba katika tukio, sawa, au adami wuquiha, au kukosekana mnasaba katika tukio. Hal ndiyo inafanya kazi za hali ya namna hiyo, la ghaira, hakuna kitu kingine. Naha, mfano ukisema hivi, hal jaa al-amiru, je, amekuja amiri? Tunaelewana vizuri? Hii kazi yake inataka nini? Tasdiqa, kusadikisha tu. Lakini hamza inawezekana ikawa tasawur na inawezekana ikawa tasdiqa, lakini hal yenyewe ni tasdiqu faqat peke yake. Ndio mfano ukisema hal jaa al-amiru, kiongozi amekuja. Hili ni swali unauliza, sawa? Waljawabu naam au la, na majibu ni moja kati ya mambo mawili tu, ndio in urida alithbatu wala in urida nafyu, sawa.
Maana yake tunaposema naam, umethibitisha amekuja. Hal jaat Sharifa, je, binti Manga amekuja? Majibu utasema naam, in urida alithbatu, kama unataka kuthibitisha utasema hivyo, amekuja, si huyu hapa, sawa.
Tayib.
Lakini au la in urida nafyu, kama utakuwa unataka kukataa hajaja, ndio unasema nini? La. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunafahamiana vizuri?
Naam.
Ndio watu wa balagha. Kwa hiyo katika lugha lazima utazame istifahamu ikija kwa hamza inakuwa na mambo mangapi?
Mawili.
Imma tasawur, imma at-tasdiq. Lakini ikija kwa hal, maana yake ina jambo ambao ni tasdiqu, kuswadikisha, kaja au hakuja.
Moja.
Basi hal jaa fulanun, je kaja fulani? Nasema naam. Ukisema naam, maana yake umethibitisha ujio wake. Ukisema la, maana yake umethibitisha kuto kuja kwake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Waliajili ikhtisasiha bitalabi tasdiqi, kwa sababu hii hal imehusishwa, kuhusishwa kwake kwa ajili ya kutafuta tasdiqi. La yudhkaru maaha almuadilu baada am, halitajwi jina, yani muadil baada ya am. Hauwezi kusema hal jaa alamiru am aliyu, usemi hivyo, sawa? Kwa sababu haiji muadilu baada am almuttasila, ambayo inayoambatana katika sentensi, haiji hivyo katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo lau kama utaona mtu anakusomea aya hal thuwiba alkuffaru ma kanu yafalun, au kama qal, hivi watapewa thawabu makafiri kwa yale ambao walikuwa wakiyafanya. Mtaiona huku mbele inaitwa istifhamu liinkari, ni istifhamu ambayo inataka majibu ya kukanusha. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu hii inataka nini? Tasdiqun wa laisa taswirun. Tunaona sawa? Tunaelewana vizuri?
Naam.
Sasa kwa hali ya namna hiyo, falidha, kwa hali hiyo imtanaa hal, inaziwilika pale panapotumiwa neno hal kusema hivi hal saadun qama am saidu, hivi aliyosimama ni Saadi au ni Saidi? Kwa kutumia neno hal inakukataa. Kwa hiyo katika hali ya namna hii hapa inatakiwa utumie neno hamza, asaadun qama am saidun. Kwa nini? Kwa sababu hiyo sasa inakuwa ni tasdiki ambayo ina yani tasawur, sawa? Ni hamzatul istifham li tasawur. Lakini hapa hii hal saidu qaman am saidu, hal saadun qama am saidu, je, aliyosimama ni Saadi au ni Saidi? Lianna wuqua almufradi, kwa sababu tukio lipo kwa mtu mmoja, wa huwa Saidu baada am, naye ni Saidi baada ya nini? Ya am alwaqiati, iliyotokea fi hizi listifhami, katika nyanja za kutaka kufahamisha. Hii inakuwaje? Dalilu ala anna am, dalili ya kwamba hii am muttasila, yani iliyofungamana katika sentensi hii, wa hiya litalabi tayini ahdi lamraini, nayo ni kwa ajili ya kutafuta ubainifu baina ya watu wangapi au moja kati ya mambo mangapi? Wala budda hinaidhi an yulama biha awalan, hapana budi wakati huo itambulike mwanzo kwa kabisa aslul hukmi, asili ya nini? Ya hukumu. Unaona hali jinsi ilivyo, yani ili utumie neno hal lazima utafute mwanzo asili ya nini? Ya hukumu. Tunaelewana vizuri eh? Wa hal, na hii hali ambayo jinsi hivyo, la yunasibuha dhalika, hainasibiani na masala ya asili ya hukumu, hali haikubaliki. Tunaelewana vizuri? Liannaha litalabi lhukmi, kwa sababu hali yenyewe inataka hukumu tu basi, haitafuti asili ya hukumu. Hali inataka hukumu yenyewe, sio asili ya hukumu. Tunaelewana vizuri eh? Faqat falhukmu fiha ghairu maalumin. Ukisema hal jaa alamiru, manake je, amekuja amiri, inataka hukumu. Hukumu ni nini? Kaja au hakuja, ndio hukumu inataka hali. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo falhukmu fiha ghairu maalumin, unachotaka wewe kujua ni nini? Ni kuja kwake. Yaani unachotaka kujua ni amiri au kaja mtu mwingine? Unachotaka kujua wewe ni nini? Ni ile hukumu ya kuja kwake au kutokuja kwake, basi ndio hal inafanya kazi ya hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Wala yustafham anhu biha, wala hapaulizii kwa kutumia hal kwa kutaka kubainisha baina ya mambo mawili au vitu viwili. Hal haiuliziwi hivyo mzee, hal inauliziwa kutaka kujua hukumu bas, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, wahinaidh, wakati huo sasa, yuaddi ljamu baina hal wa am, inapelekea kule kukusanyika baina ya hal na baina ya kusanya na am, ila tanaqud, kuwa kuna tanaqud, kuna nini? Kuna mpishano au mgongano baina ya hizi mbili. Hali yenyewe inaulizia nini? Kutaka hukumu. Am yenyewe inaulizia nini? Asili ya hukumu. Kwa hiyo vikikutana pamoja hivi vitu viwili vinatengeneza nini? Tanaqud, mgongano, vinagongana vyenyewe. Lianna hal, kwa sababu neno hii hal tufidu anna saila, inafidisha ya kwamba muulizaji jahilun, ni mjinga, yani ni mtu ambaye hajui kama kaja au hajaja. Hal ndio inafidisha hivyo. Kwa hiyo nataka majibu ya ndio au hapana. Khalas, habari yake imekwisha hapo, sawa? Bilhukmi liannaha, kwa sababu hiyo hukum ndio kitu ambacho anachokitafuta huyu mtu, sio anataka kujua kaja nani. Yeye anachotaka kujua amekuja basi. Tunaelewana vizuri eh? Wa amna, neno ili am almuttasila ambayo imeambatana na sentesi, tufidu anna saila, ikiingia neno am inafidisha ya kwamba muulizaji alimu bihi, anajua hivi amekuja Saidi au Hasan. Maana yake anajua kabisa tukio la kuja lipo, isipokuwa anachotaka ajulikane kati ya watu wawili aliyokuja ni nani basi. Tunaelewana vizuri eh? Lakini ukisema je, amiri amekuja, hautaki kujua kwamba baina ya vitu viwili, maanake unataka kuthibitisha ndio au hapana. Ukiingiza hal alafu ukaweka na am, kunakuwa na tanakudhu baina yao, kwa sababu huyu anaulizia asli ya hukumu na mwingine anaulizia hukumu yenyewe. Kwa lazima kutakuwa na tanakudhu katika majambo kama haya. Ukijua hizi habari haupati tabu na wale wahuni ambao wanakurupuka kurupuka na kufasiri vitu katika tafsiri za dhahiria. Matokeo yake wanatuletea kelele duniani humu. Tunakosa kukaa kwa furaha kwa sababu ya wahuni wanatafsiri aya ovyo ovyo, wanatafsiri maneno ya wanavyoni kiajabu ajabu. Mzee Hussein, juzi nimeona mimi habari ya mtu mmoja anatumia maneno ya al-Imam bwana mkubwa Abu Khuzaima, anatumia yale maneno ambayo Ibn Khuzaima anasema ya kwamba yoyote yule ambaye atakayesema Mwenyezi Mungu sawa, lam yastawi ala arshihi, hakustawi katika arshi yake, fahuwa kafir. Huyo ni nani? Ni kafiri. Sasa sikiliza tafsiri za wahuni jinsi wanavyoleta. Ambaye hakubali kuwa Mungu yupo, ye kasema lam yastawi. Wahuni wanatafsiri ambaye hakubali kuwa Mungu yupo. Unaona wahuni walivyo. Wahuni tafsiri zao za kihuni wanasema yupo, lam yastawi ndo maana yake yupo. Ibn Khuzaima kwanza alikuwa anawajibu majahamia. Majahamia ni watu ambao hizi aya zote zinasikia wao wanazikataa kwa ujumla. Sisi tunaelewana vizuri? Wanazikataa kwa ujumla wake kwamba hizi hapana, hizi sio. Tunaelewana vizuri? Sasa eti wanatumia kauli ile kuthibitishia Mungu yupo. Lam yastawi ndio yupo manake, au yastawi manake yupo. Lugha gani hizo za ovyo ovyo hizo? Kwa hiyo lazima watu wawe makini. Ukiwa na fani hizi majambo yanakwenda sawa sawa. Tunaelewana vizuri eh? Haya, anasema kwa sababu am almuttasila tufidu anna saila alimun bihi, kwamba inajulisha kwamba muulizaji pakitumika neno alienda Hasani au Huseni, eh? Aliyekwenda adhahaba Hasanun au Husein, amekwenda Hasani au Huseni. Sawa, maana yake wewe haulizii kuhusu kwenda, bali unaulizia kati ya hao watu wawili aliofanya tukio la kwenda ni yupi. Basi ndio unachotaka kujua wewe. Yani turidu ta'yina bainahuma, unataka ujue kati ya hao wawili aliyekwenda nani basi. Lakini ukisema hivi amekwenda Hasan, maana yake unachotaka ni majibu ndio au hapana, ni hukumu khalas.
Habari imeishia hapo, tunakwenda sawa. Wa innama yutlabu ta'inu ahdi al-amrain, hii am ikiingia inatafuta ubainifu wa moja kati ya mambo mangapi? Fa in jaat, ikija neno hivi kadhalika am, ikaja am hii kanati munqati'a, ikija hal alafu wakati huo huo ikaambatana na neno am, kilugha haibebi maana halisi, inatoka katika maana asilia inakwenda katika maani ukhra. Tunaelewana vizuri? Bimaana bal, na inatoka inakwenda kwa maana ya bal kama tulivyoona katika hamzatu at-tasdiqa. Tumeelewana vizuri eh? Allati tufidu al-idrab, ambayo inafidisha aina. Sasa wakati huo inakuwa am ina maana ya aina, haina maana ya au, yani maana ya khiari, haina maana ya maana ya kuchagua. Naha mfano kusema hal jaa sadiquka am aduka, hivi huyu aliyokuja ni rafiki kweli au ni adui? Unaona mambo hapo jinsi hii haihitaji khiari, maana yake hii inachofanya ni al-idrab, aina. Inaangalia nini? Aina. Kwa mfano kaja mtu ghafla, sasa huyu rafiki yangu bwana, alafu hapo hapo anatokea adui anakushambulia, alafu yule ambaye unasema huyu ni rafiki yangu kimya, wala husiki na chochote. Ndio mtu anauliza hal jaa sadiquka am aduka, huyu alokuja rafiki kweli au adui? Umeelewa vizuri? Hii amu wakati huo ina maana ya al-idrab, yani aina ya huyu mtu si aina ya rafiki, ndio maana yake. Kwa hiyo kwa hali ya namna hii, hii hal hii am haitwi, inaitwa ni am ambayo ni muadil, yani sadiq aduka ni muadili ya nini? Baada ya kutoka katika maana ya asili inakuwa lilidrab, kwa kutazama aina ya jambo lenyewe au aina ya mtu mwenyewe au aina ya tendo lenyewe, na mfano kama haya. Kwa ukifahamu haya sasa, mtu akuletea sentensi nyingi za wana wa vioni, wewe wala usipate tabu na zile kelele, kafa mwaka wa 220, huyu ni mwanachuoni, wala hiyo isikusumbue wewe. Angalia tu yale maneno ya jinsi yalivyokwenda, unabaini huyu kaleta maneno ya mwanachuoni alikufa mwaka wa 200, lakini hajayaelewa haya maneno ya mwanachuoni alikufa mwaka wa 200. Bas ndio utachokibaini, na ndio kelele nyingi tunaletewa na wahuni kwa sababu hawaelewi haya mambo. Tusemeni la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo nyewe msipate tabu shekhe. Mtu anakuja anakutolea hoja, anasoma aya nyingi sana, alafu tafsiri za kihuni, anakusomea maneno mengi sana ya Bwana Mtume, tafsiri za kihuni, anakuletea maneno mengi sana ya wanavyuoni, kuyaelewa kaelewa kihuni. Sasa wewe ni muhuni tu mmoja ambaye kaelewa kihuni, sasa anachukua ule uhuni anaupandikiza katika dini, anatuletea kelele. Sasa tuna wahuni wengi sana, alafu wanahisi wanajua, kumbe wahuni tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atunusuru, sawa. Kwa hiyo cha msingi tusome sana hizi fani jamani. Ukisoma sana balagha, ukasoma mantiq, ukasoma sana usulul fiqh, yani hawa wahuni wala hata wakusumbui. Kwa sababu wahuni wanasoma aya hawazielewi, wahuni wanasoma hadithi hawazielewi, wahuni wanaleta mtiririko mwingi sana wa maneno ya wanavyuoni hawayaelewi, kwa sababu hizi fani hawana. Ibn Jamaa ana maneno mazuri sana, mwanachuoni wa mwaka wa 649 Ibn Jamaa, na mimi nimesema mwaka wake aliokufa. Ibn Jamaa anasema falamma ntashara alislamu, ulipotawanyika Uislamu na wakaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu ambao hawajui tasarifa lugha, yani ile minyumbuliko ya lugha ya Kiarabu, wakajiingiza na wao wakajifanya wana wa vioni. Balaa likatokea nini? La yaarifuna alhaqiqata, hawajui maneno hakika ni yepi, wala majazan, wala maneno ya kimajazi hawajui ni yepi, wala kinayatan, wala maneno ya kinaya ya fumbo hawajui ni yepi, wala listiara, wala maneno ya istiara, maneno yaliyoazimwa hawajui ni yepi, wala idmaran, wala maneno ambayo ni idmar, ni dhamira ya msemaji hawajui ni yepi, wala hadhfun, wala hawajui palipoondoshwa maneno ni mahala gani. Baada ya kuingia watu wa namna hiyo katika dini ya Mwenyezi Mungu, waqaa man waqaa fitajisimi, wakajikuta wamedondokea katika nini? Katika kumtia mwili Mwenyezi Mungu. Ndio anasema Mungu anakaa, Katika arshi. Akishakaa maana yake anacho cha kinachofanya akae, anayo makalio. Mungu gani wa namna hiyo? Tena huyo Mungu mwenyewe anakaa juu ya arshi. Akishakaa juu ya arshi, arshi ina nguvu ya kumbeba Mungu mwenyewe. Yaani Mungu kakaa juu ya alicho. Mungu gani wa namna hii? Au si ndio yale mambo ya Firauni hayo? Firauni anamwambia Asia mkewe, e bana, mimi nina hamu na wewe, niwe na wewe kama mke na mume. Asia anamwambia, Firauni bana, we Mungu mzima unataka uwe na kiumbe? Ah, samani samani, nilikuwa nimesahau kama mimi ndo Mungu mwenyewe. Si ndo hayo? Mungu akakae kweli kwa kiumbe wake? Ah, amkeni jamani, inshallah Mwenyezi Mungu atunusuru. Na mwisho niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. E Mola wetu, ikiwa haya tunayafanya tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Nimeenda kufahamu hapo ambapo ulipotupa maana ya hal tufidu ansaila jahil,
Tufidu
ansaila jahil, ana saila jahil, jahilun, si ndio?
anna saila jahilun.
Kwamba hal inafidisha kwamba anayeuliza ni nani? Ni mjinga, si ndio?
Jahil.
Na hapa tunaambiwa tena hii am tufidu an saila, anna saila alimu, ni mjuzi.
Anna saila alimun.
Sasa hapa tunaenda katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia hal ataka hadithul ghashia. Hii hal ni kwamba Mwenyezi Mungu kwa tafsiri hiyo sasa ya jahil imekaaje? Na huku tunaangalia kwamba sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun.
Am lam tunzir la yu'minu.
Na hapa Mwenyezi Mungu tunaona kwamba ni mjuzi. Sasa ye Mwenyezi Mungu tunamweka katika nafasi hizo zote mbili ulizozisema, au yuko vipi?
Sawa, swali lako zuri. Hal ataka hadithun ghashia, je, zimeshakujia habari za hatari?
Ghashia.
Hatari yenyewe ni habari za nani? Za Musa na Firauni. Wewe ushazipata? Ndio Mungu anakuuliza, ushazipata?
Hapana.
Basi umemaliza kazi. Na mwingine akiuliza ushazipata? Basi hiyo ndo tasdiki, ndo inachotakiwa ni kuswadikisha. Kuswadikisha maana yake ni nini? Ni kukubali mnasaba wa tukio, ima ndio au hapana. Kwa hiyo ndo Mungu alikuwa anataka unayejua, basi hii kwako inakuwa kibalagha inaitwa nini? Lazimul faida. Lakini ukiwa hujui inaitwa faidatal khabar, ni habari yenye kuleta nini? Faida katika hali za namna hiyo.
Shukran.
Kwa hiyo hal ataka. Lakini umesikuja kule katika siku zote ukisikia mtu anauliza, imma awe anauliza kwa kuwa hajui, anataka aelekezwe, imma awe anauliza sawa, anauliza katika anachojua, ila anataka ubainifu.
Tayib.
Ukitumia hamza maanake unauliza unachojua, ila unataka ubainifu baina ya vitu viwili. Lakini ukiuliza kwa hal, maana yake hujui au unajua, ima uthibitishe najua, ima ukanushe sijui. Khalas, habari inakuja. Sasa hapo Mungu anasema ishakujia habari? Sasa hazijanijia, maana yake Musa anataka kukupa wewe habari. Sawa. Hal ataka hadithun ghashia, wujuhun yaumaidhin khashia, ndio habari Mungu anakupa. Amilatun na tasla naran tusqa min ainin, ndio habari yenyewe Mungu anakupa.
Nasa. Hamia. Ania.
Maana sasa wewe si hujui, ndio sasa Mungu anatoa majibu ya hal ambayo ni tasdiqa, inakuja kufanya habari za namna hiyo.
Sawa.
Sasa kuna neno sawaun alaihim aandhartahum, hii inaitwa hamzatul istifhami litaswiya, yani hamzatul istifhami ya taswiya.
Am.
Taswiya maana yake ni huyu mtu jinsi alivyo atabaki kuwa hivyo alivyo. Ukimpa mawaidha haimsaidii, ukiacha kumpa mawaidha haimpunguzii, anabaki vile, yani hana kinachobadilika. Ndio inaitwa hamzatu litaswiya. Sawaun alaihim aandhartahum, ukiwaonya, am lam tundhiru, au kaamua hata usiwaonye, la yu'minun, wao kutoamini kuko pale pale. Umenielewa? Ukimpiga akishakwambia nitakwenda, ukimpiga atakwenda, ukiacha kumpiga atakwenda. Kwa hiyo ni sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum, la, wao la yu'minuna, ndio iko pale pale.
Alaihim am lam tunzirhum la
Ukimwambia au usimwambie, ndio ile la yusminu wala yughni min ju'i, Hainenepeshi wala haiondoi njaa.
wala yughni min ju'in.
Ukiamua kula haushibi, na ukiamua kuacha njaa iko pale pale. Sasa kuna haja gani? Malahu sabadan wala la khamrun wala khillu, wanasema sio pombe wala sio siki, itafutie jina ya kulipa. Salamu alaikum. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.